Upande wetu kama Serikali ya Mapinduzi imetupa fursa kubwa ya kuweza kujifunza na kuona jinsi gani sekta hii inavyokuwa inaratibiwa, inasimamiwa katika swala zima la promotion, na tunawakaribisha wadau wote ambao tumeweza kupata fursa ya kukutana nao waje Zanzibar. Tuna mashirikiano mazuri sana na Kili Fair kupitia the Z Summit, na tunatarajia mwakani vile vile tutakuwa tuna host the Z Summit kwa upande wa Zanzibar, na imekuwa ni jambo jema kwa ujumla wetu kwamba jambo hili sasa hivi limekuwa lina mwendelezo mzuri kwa pande zote mbili. Kama tunavyofahamu, Arusha na Zanzibar ni maeneo ya kiutalii ambayo huwezi kuyatenganisha. Ni sehemu ambazo zinashabihiana. Wageni wengi ambao wanakuja Zanzibar mwisho wa siku wanakuja Arusha vile vile. Kwa hiyo kuna haja ya kuweza kuendeleza na kuwa na mkakati mzuri wa mawasiliano ambao utakuwa unaweza sasa kutoa taarifa kwa mgeni na kuweza kuona kwamba anapokuja Zanzibar anaweza kuja Arusha, akija Arusha vile vile anaweza kuja Zanzibar. Kwa hiyo sisi tumefurahi, tunashukuru kwa hospitality ambayo tumeonyeshwa na Arusha na tunajisikia tuko nyumbani kabisa, na tunawakaribisha katika visiwa vyetu vya marashi. Zanzibar sasa hivi utalii wake unakuwa kwa haraka sana. Mwaka jana tumeweza kupokea zaidi ya watalii 600,000 ambayo ni record kwa upande wetu, ambayo ni growth ya zaidi ya asilimia 16 katika kipindi kifupi sana. Kwa hiyo tunaona ni mwamko mkubwa sana ambao unaendelea. Air traffic yetu ni kubwa pengine kuliko hata Kilimanjaro au Dar es Salaam. Kwa hiyo kuna fursa nyingi za kuweza kushirikiana, na naamini kupitia platform hii sasa itaweza kutufungua zaidi. Na sisi tunaahidi kwamba tutaendelea kushiriki katika matukio kama haya kwa sababu tumeona impact yake kwa ujumla na namna ambavyo inakuwa inaleta ile amsha amsha na hamasa kwa upande wa sekta ya utalii kwa pande zote mbili. Tuna vivutio vingi, tunaongeza vivutio, tuna mikakati mbalimbali ya kuweza kufungua zaidi, sio tu katika utalii wa fukwe lakini vile vile utalii wa urithi. Tuna maeneo zaidi ya 84 ya urithi ukiacha Mji Mkongwe, lakini sasa tunataka pia kwenda kwenye utalii wa visiwa vidogo vidogo ambapo kuna uwekezaji mkubwa sana unaendelea huko, lakini vile vile utalii wa kimkutano ambapo Zanzibar kama destination ina mvuto mkubwa sana kwa mikutano. Lakini tuna program mbili kubwa ambazo tunaenda nazo sasa hivi ikiwemo Digital Nomad Visa ambayo hivi karibuni tutakuja kuilaunch kwa ajili ya wale digital nomads wanapotaka kuja katika visiwa vyetu. Kwa hiyo tukiilaunch hiyo naamini itatuweka pahali pazuri zaidi. Lakini kwa upande mwingine tumesema kwamba uwekezaji huu wa kiutalii lazima uendane na masuala ya uhifadhi wa mazingira, na sisi Zanzibar tunataka tuwe ni kinara katika kuhakikisha kwamba tunaweka utalii ambao utakuwa ni endelevu na unashirikisha jamii kwa ujumla.
ST Bongo, nyumbani kwanza.